Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi wa kukabiliana na ghasia walazimika kutumia gesi ya kutoa machozi na risasi bandia kuwatawanya waandamanaji nchini Afrika Kusini. Raia wa kigeni waishio humo wanalalamikia kuvamiwa na wenyeji. Polisi wa Malaysia wanaamini kuwa sumu iliyotumiwa kumuua Kim Jong Nam, kaka yake wa kambo rais wa Korea Kaskazini, ndiyo sumu mbaya zaidi duniani aina ya VX iliyoorodheshwa na Umoja wa Mataifa kama silaha ya maangamizi makubwa. Na Ethiopia ni nchi maarufu sana kwa utamu wa vyakula vyake, viungo na upishi wa kitamaduni unaovutia. Lakini leo tunazuru huko kuangalia chakula wakipendacho zaidi ya vyote, nyama mbichi.
Na katika michezo usiku huu, wameiua ndoto yangu, asema Claudio Ranieri. Ni baada ya klabu ya Leicester City kumfuta kazi meneja huyo miezi 9 tu baada ya kuwaongoza kushinda ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza kabisa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Maandamano ya kupinga wahamiaji mjini Pretoria nchini Afrika Kusini yametawanywa kwa sehemu kubwa na polisi. Mwandishi wa BBC mjini humo anasema kulikuwa na maeneo kadhaa ya waandamanaji mitaani na makabiliano kati ya waandamanaji wa Kisomali waliokuwa wakitishia kwa mapanga na fimbo. Anasema polisi walijikuta wako katikati na hivyo kulazimika kutumia risasi za mpira na mabomu ya kuwatawanya. Maduka na nyumba kadhaa zinazomilikiwa na wageni karibu na Pretoria zilishambuliwa mapema wiki hii. Afrika Kusini imekumbwa na wimbi la chuki dhidi ya wageni katika miaka ya karibuni. Mwandishi wetu wa Afrika Kusini Omar Mutasa anayo taarifa hii.
Maeneo kadhaa ya Afrika ya Kusini kwa mara nyingine yamekumbwa na wasiwasi. Mfululizo wa mashambulizi ya wageni yameibuka tena, yote yakitokea mbele ya macho ya serikali. Maandamano dhidi ya wageni yaliruhusiwa kufanyika leo. Walioandaa wanadai ni ya amani, lakini madai yao yamebandikwa jina la chuki dhidi ya wageni.
They should have proper control of the borders. The Labor Department should be doing their job.
Wadhibiti mipaka vizuri. Wizara ya Kazi ifanye kazi yake, na wakati huu ni wazi kuwa hawafuatilii nani anafanya kazi na nani hajaajiriwa.
And then at the moment, it's quite clear that they are not doing their job in an appropriate way. So that's why they are not monitoring who's working and then who's unemployed.
Wakati huu wanasema asilimia 27 ya Waafrika Kusini hawana ajira, lakini hawatoi takwimu wageni kiasi gani wameajiriwa.
So that's why at the moment, the research says that 27% of the South Africans are unemployed. But
Maduka yanayomilikiwa na wageni yaliporwa, baadhi yake yakachomwa moto. Mara hii maduka ya Wasomali ndiyo yaliyolengwa katika viunga vya mji mkuu Pretoria.
100% waa khalad.
Raia wa Afrika Kusini wanatuvamia sisi kimakosa. Yeyote mwenye akili anaweza kuelewa hili. Hatukuja Afrika Kusini kwa sababu tunachukia nchi zetu. Tuliondoka kwa ajili ya kitu fulani. Yeyote anayeweza kukutana na changamoto kama zetu angekimbia nchi yake vilevile.
Poa, wakisema yaishe na si wenyewe tutasimama tujiunge nao, lakini wakisema waendelee, kuna watu wana maweapons hapa, kuna watu wana mabunduki, kuna watu wana kila kitu kipo.
Kwa hivyo itakuwa mapambano.
Itakuwa mapambano kufuata mkimbizi na mraia. Yeah, sasa kama mraia anataka amani na si wenyewe tuko na amani.
Serikali ya Afrika ya Kusini imelaani ghasia hizi za karibuni.
Government responded speedily to the latest violence.
Kwa hatua za haraka kabisa kukabiliana na ghasia za wakati huu.
We have directed all security officials to be visible in the communities and to objectively deal with criminality, regardless of whether it is committed by a South African or a foreign national.
Tumewaagiza askari wa usalama kuwepo kwenye maeneo hayo na washughulikie uhalifu kwa haki bila kujali umefanywa na nani, Mwafrika Kusini au mgeni.
Lakini wananchi walioko hapa wengi wanasema hili silo jambo la mwanzo au sio mara ya kwanza. Wanasema inachukua muda serikali kuchukua hatua. Kwa hivyo wao bado nia yao iko pale pale kwamba ikiwa hakuna litakalotokea basi wao watachukua uamuzi wao au watachukua sheria mikononi mwao. Baadhi wamejaribu kuhalalisha mashambulio haya wakisema wanachofanya ni kuwaondoa wahalifu kutoka kwenye jamii zao. Wakati huo huo, wengine wanasema Waafrika wa Kusini wana wivu tu dhidi ya mafanikio ya ujasiriamali unaofanywa na wageni. Lakini kwa sababu yoyote ile inayotolewa kwa mashambulizi haya, inatumainiwa kuwa jinamizi ya chuki dhidi ya wageni bila shaka litakuja kwisha hivi karibuni. Omar Mutasa, BBC, Pretoria.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ethiopia na Sudan Kusini kwa pamoja zimeomba msaada wa dharura kwa jamii ya kimataifa kuwasaidia watu wapatao milioni 15 wanaokabiliwa na njaa katika nchi zao. Waziri Mkuu wa Ethiopia amesema nchi zao zimekubaliana kugawana misaada ili kuepuka kile alichokiita baa la njaa. Rais wa Sudan Kusini naye amesema kwamba atahakikisha misaada inapita kwa salama kwa watu wanaohitaji. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 5.7 limetokea katika maeneo ya Ziwa Tanganyika usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, athari imetokea katika mji wa Kapula nchini Zambia ambao unapakana na Tanzania na pia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hakuna taarifa zozote za kuwepo kwa majeruhi kutokana na tetemeko hilo. Iraq imefanya mashambulio ya anga dhidi ya maeneo ya Islamic State nchini Syria. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi amesema wanajibiza mashambulio kadhaa ya mabomu yaliyofanywa na IS katika mji wa Baghdad. Afisa mmoja wa Syria ambaye hakutajwa jina amesema mashambulio hayo yamepangwa pamoja na serikali ya Damascus. Shambulio la anga limefanywa wakati vikosi vya Iraq vikisonga mbele katika mapambano yao ya kutaka kuteka tena mji wa Mosul. Polisi nchini Malaysia wanasema kwamba sumu inayoua mfumo wa neva ilitumika kumuua kakake kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur. Siku 11 baada ya kisa hiki kutokea, mamlaka ya Malaysia inasema kwamba wanachunguza uwanja huu ili kubaini ikiwa chembechembe za sumu hii inayojulikana kama VX itapatikana. Aidha, wanapima kuwepo kwa vitu vyenye mionzi. Beryl Wambani anaripoti.
Hapa ndipo inaaminika mwili wa Kim Jong Nam umehifadhiwa. Mamlaka ya Malaysia imesema kwamba uchunguzi wao umebaini kuwepo kwa ushahidi wa sumu inayoua mfumo wa neva VX, kemikali iliyopigwa marufuku na imetajwa kama silaha ya maangamizi makuu na Umoja wa Mataifa. Shambulio dhidi ya kakake kiongozi wa Korea Kaskazini lilitokea Februari tarehe 13. Watu watatu, wanawake wawili kutoka Indonesia na Vietnam na mwanamume raia wa Korea Kaskazini wanazuiliwa. Polisi wanasema mmoja wa wanawake alionekana katika kamera za kufuatilia matukio CCTV akimshambulia Kim Jong Nam alitapika baada ya tukio. Kiasi kidogo sana cha sumu inayoua mfumo wa neva kilipatikana kwenye uso na macho ya Bwana Nam. Ni kemikali yenye nguvu mno, 1 ya 100 ya gramu inaweza kumuua mtu. Wataalamu wanaamini hii ni maendeleo makubwa katika kesi hiki kwa sababu VX ambayo haina harufu wala rangi ni ngumu sana kuunda. Inaashiria kuwa huenda taifa lazima limehusika. Aidha, polisi wanataka kuwahoji watu wengine 6, lakini 4 kati yao wametorokea Pyongyang. Pia wanataka kumhoji mwanadiplomasia katika ubalozi wa Kuala Lumpur. Nchi ya Korea Kusini inaamini kuwa serikali ya Korea Kaskazini ilihusika katika uuaji huu, kwani inajulikana kwa kuwa na silaha za kemikali ikiwemo sumu hii. Korea Kaskazini imekataa kutambua matokeo ya uchunguzi wa maiti na inadai kukabidhiwa maiti. Naye balozi wao nchini Kuala Lumpur alisema hana imani katika uchunguzi unaoendeshwa na nchi ya Malaysia, matamshi yaliyosababisha majibu haya.
We do not see the need to dignify his statements and accusations against the government of Malaysia.
Hatuoni haja ya kuidhinisha wala kuiheshimu kauli wala shutuma zake dhidi ya serikali ya Malaysia.
The entire world knows that the investigation has been objective, impartial, and also transparent.
Dunia nzima inajua kuwa uchunguzi huu umekuwa wazi, adilifu na bila mapendeleo.
The ambassador has been informed the process involved, but he continues to be delusional and spew lies and accusations against our government.
Balozi huyu amearifiwa kuhusu mfumo unaotumika, lakini amechanganyikiwa na anaendelea kusema uongo kuhusu na kuishutumu serikali yetu.
Kama kuna ushahidi kuwa washambuliaji walitumia kemikali iliyopigwa marufuku katika uwanja wa kimataifa wa ndege kupitia usaidizi wa nchi nyingine, basi huenda ikasababisha matokeo makuu ya kitaifa. Serikali kote duniani zitaanza kuhofia kuwa hii ni ishara kuwa mashambulio kama haya yanaweza kutokea wakati mwingine. Beryl Wambani, BBC.
Naam, tunaomba kama dakika 2 hivi tutarejea, lakini usiende mbali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Karibu tupate habari zaidi katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu Ni kwamba polisi wa Afrika Kusini wamewatawanya watu kwa kutumia gesi ya kutoa machozi katika maandamano ya kupinga wahamiaji mjini Pretoria. Mapema kulikuwa na makabiliano kati ya waandamanaji wa Kisomali waliokuwa wakitishia kwa mapanga na fimbo. Maduka na nyumba kadhaa zinazomilikiwa na wageni karibu na Pretoria zilishambuliwa mapema wiki hii. Polisi nchini Malaysia wao wanasema kwamba kaka wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini ameuawa kutokana na sumu kali ya inayoua neva ambayo iliorodheshwa na Umoja wa Mataifa kama silaha ya maangamizi makubwa. Naam, sijui nimezemate au vipi. Nyama ambayo bado haijapikwa ni kati ya vyakula ambavyo vimekuwa maarufu sana nchini Ethiopia licha ya wataalamu wa afya kuonya kwamba ni hatari. Unaweza kula nyama ambayo haijapikwa katika mikahawa au katika sherehe mbalimbali nchini Ethiopia. Asili ya kula nyama ambayo haijapikwa haijafahamika wazi, lakini inadhaniwa ilianza wakati wa vita ambapo wanajeshi hawakuwa na muda wa kupika chakula chao. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza alitaka kufahamu utamu wa nyama hiyo Addis.
Raia wa Ethiopia wanaipenda sana nyama na wengi wanafurahia kuila ikiwa bado mbichi. Mwishoni mwa juma utapata mikahawa imejaa pomoni na watu wakifurahia trasiga kama inavyojulikana hapa. Hii huliwa pamoja na viungo vinavyowasha sana na vinywaji baridi ikiwemo divai ya kienyeji. Lakini huu sio mlo tu, ni chakula kinachothaminiwa sana na hutoa nafasi nzuri kwa marafiki na jamaa kutangamana.
Kila eneo ambapo utakwenda hapa jijini Addis Ababa utawapata watu wamekusanyika katika vikundi kama hivi wakati wa chakula cha mchana wakila nyama, na ni tamaduni ambayo wanasema wanaienzi na kamwe hawawezi kuiwacha.
Hii leo najiunga na Dawit Fikre na marafiki zake kwa chakula cha mchana.
Okay, thank you. It's hot.
I love raw meat because
Napenda nyama mbichi kwani nilianza kuila nikiwa mdogo sana. Baba yangu alipenda sana kutupa vipande vya nyama tukiwa wachanga. Hii ni tamaduni yetu.
Lakini wataalamu wa kiafya wanaonya kuwa ulaji nyama mbichi una madhara mengi ya kiafya kwa wale wanaokula kwa wingi. Madaktari wanasisitiza ni lazima watu wapunguze ulaji wao wa nyama kwa jumla.
Eating raw meat is not recommended for the reasons, especially if you see
Nyama mbichi sio nzuri, hasa ukiangalia madhara yake kama vile kuambukizwa minyoo na magonjwa mengine kama vile salmonella na E.
you'll be susceptible and get exposed to infectious processes like tapeworms, parasites.
coli. Na si hayo tu, tunapaswa kupunguza viwango vya nyama tunavyokula kila siku.
Less than 500 grams per week.
Inapaswa kuwa gramu chini ya 500 kwa wiki.
So if you ask me what is maximum, 500 grams what someone is to consume daily.
Lakini ukiniuliza mimi, nitakueleza kwamba hicho ni kiwango ambacho mtu mmoja hula kila siku hapa Ethiopia.
Katika majuma yajayo kabla ya Pasaka, Wakristo wengi wa dhehebu la Orthodox watakuwa katika mfungo, na bila shaka mfungo huo utakapokamilika, wengi watakuwa radhi kupuuzilia mbali onyo kama hilo kwa ajili ya utamaduni wao wanaouenzi sana. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na nikumbusha misisi tukiwa pale nyumbani bado wadogo, tulikuwa yetu tunafanya kama nyama kima hivi, alafu unachanganya na jibini na pilipili. Ha, utamu. Zambia ina mwanamke wake wa kwanza ambaye ni rubani wa ndege za kivita. Thokozile Muwamba mwenye umri wa miaka 24 anapenda kufanya sarakasi akiwa angani na anasema jinsia sio hoja kwa kazi anayoifanya. Anawataka wanawake wote kulenga juu.
I'm Second Lieutenant Thokozile.
Jina langu ni Thokozile Mwamba. Mimi ni luteni wa pili. Nimezaliwa na kusomea hapa Lusaka.
Primary school here.
Nilienda chuo kikuu na baadaye nikajiunga na jeshi la anga.
I joined the Air Force.
Awali sikudhania kuwa nitakuwa rubani wa ndege za kivita, lakini jinsi nilivyoendelea na mafunzo yangu, walimu wangu waliona uwezo wangu wa kunipa mafunzo na mwongozo. Hatimaye wakapendekeza nijiunge na marubani wa ndege za kivita.
And from there,
Na jinsi nilivyoendelea kupata mafunzo kuhusu ndege hizi na uwezo wake wa kwenda kasi, nikasema kwani nisijaribu?
one of the females wants to take a step forward.
Watu wengi walifurahi kuona mwanafunzi wa kike akichukua nafasi hii.
Na najivunia sana kuwa mwanamke wa kwanza kujiunga nao.
I actually don't feel like a woman in this job.
Kusema kweli, hata sihisi kama mwanamke wakati nikifanya kazi hii. Ndege yenyewe haitambui jinsia. Wakati nakumbuka kwamba mimi ni mwanamke pale nikitaka kwenda chooni, tofauti na wenzangu wa kiume.
It's wonderful.
Kuwa angani ni ajabu kweli. Hutaki hata kurudi ardhini. Mandhari ni ya kupendeza. Hata sitaki kuzungumzia sarakasi tunazofanya tukiwa angani. Hapo ndio tunafurahi zaidi. Japo unarudi kuwa umechoka, lakini unajisikia umefanya kazi nzuri. Malengo yangu ni kuwa kamanda wa kwanza wa kike wa jeshi la anga.
Force Commander.
Na muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Mbali na Leicester kumfukuza meneja Ranieri, wanariadha Wilson Kipsang ameahidi kuivunja tena rekodi ya dunia kwenye mbio za marathon zitakazofanyika mjini Tokyo, Japan mwishoni mwa wiki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Dira ya Dunia kutoka London sasa na kupeleka uwanjani na Peter Musembi.
Na mimi napokea. Asante Dayo. Miezi 9 tu baada ya kuiongoza klabu ya Leicester City kushinda ligi kuu ya England, Claudio Ranieri amefutwa kazi kama meneja. Matokeo mabovu msimu huu yaliyowaacha kwenye nafasi ya 17 eneo la kushushwa daraja msimu ujao limewasukuma wamiliki wa klabu hiyo kumwondoa Ranieri anayependwa sana na mashabiki. Sio uamuzi uliotarajiwa na wengi, na hatua hiyo imekuwa inashutumiwa vikali mchana kutwa na mashabiki wa klabu hiyo ya Leicester na pia mameneja wengine katika ligi kuu ya England. Kumekuwa na tetesi kuwa baadhi ya wachezaji walimfanyia Ranieri mgomo baridi, lakini maafisa wa klabu wamekanusha hilo. Ranieri mwenyewe amesema hatua hiyo ya kumfuta kazi imeua ndoto yake. BBC imepata taarifa kwamba baadhi ya wachezaji waliitwa kukutana na mwenyekiti wa klabu hiyo baada ya kufungwa bao 2-1 na klabu ya Sevilla mechi ya ligi ya klabu bingwa Ulaya, na hapo ndipo uamuzi wa kumtimua Ranieri ulichukuliwa. Leicester City mechi inayofuata katika ligi kuu ya England wanacheza Jumatatu dhidi ya Liverpool wakiongozwa na kaimu meneja Craig Shakespeare. Miongoni mwa mechi za hapo kesho Jumamosi ni Chelsea kuwapokea Swansea. Mechi kati ya Arsenal na Southampton imeahirishwa sawa na ile kati ya Manchester City na Manchester United ambayo awali ilipangiwa kufanyika Jumapili hii. Huku uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ukibakisha siku kadhaa kufanyika, jana usiku kumefanyika karamu mjini Harare, Zimbabwe, ambayo inaaminika ni sehemu ya kampeni ya uchaguzi huo. Mwenyeji wa karamu alikuwa ni rais wa shirikisho la soka la kanda ya kusini mwa Afrika COSAFA, Bwana Philip Chiyangwa, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha soka nchini Zimbabwe. Mwenyewe alisema karamu hiyo ambayo ilihudhuriwa na rais wa FIFA Gianni Infantino ilikuwa ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Chiyangwa amekuwa akimfanyia kampeni rais wa chama cha soka nchini Madagascar Ahmad Ahmad, ambaye ndiye mgombea pekee anayechuana na rais wa CAF Issa Hayatou, na anadai wameshapata wajumbe 35 ambao wanamuunga mkono Ahmad, na pia ni dhahiri wana baraka ya bwana Infantino katika jitihada za kutaka kumwondoa Issa Hayatou madarakani baada ya miaka 29. Ni swala la kusubiri. Na mwanariadha wa mbio za marathon Wilson Kipsang, ambaye alikuwa anashikilia rekodi ya dunia ya mbio hizo, anasema anaamini anaweza kuivunja rekodi hiyo tena Jumapili hii kwenye mashindano ya marathon mjini Tokyo. Hii ni baada ya waandalizi wa mbio hizo kubadilisha eneo la kumalizia, hatua inayomaanisha mkondo mzima wa mbio hizo utakuwa tambarare. Kwa kawaida hiyo inaweza kuwawezesha wanariadha kukimbia kwa kasi kubwa. Kipsang kutoka Kenya aliweka rekodi ya dunia mjini Berlin mwaka 2013, lakini Mkenya mwenzake Dennis Kimetto akaivunja mwaka uliofuatia. Kipsang ameambia waandishi anakusudia kupunguza rekodi hiyo kwa sekunde 7. Nayo pia ni ya kusubiri kujionea Jumapili. Ni hayo katika michezo usiku huu, Dayo.
Asante sana Peter Musembi, lakini bado tunazo habari zinazohusu michezo hapa. Wachezaji chipukizi barani Afrika huenda wakapata nafasi ya kuwa wachezaji nyota duniani katika siku za usoni kufuatia msaada kutoka moja katika vilabu vikubwa duniani. Barcelona wanazindua rasmi shule ya kusakata kandanda mjini Lagos nchini Nigeria hapo kesho. Shule hiyo inafuata mtindo wa shule ya Barcelona ya La Masia ambayo imetoa wachezaji wakubwa kama vile Xavi, Iniesta na Lionel Messi. Munira Hussein anaarifu.
Wameingia uwanjani wakiwa na ndoto za kuwa wachezaji wa kulipwa. Uwanja huu wa Teslim Balogun uliopo Surulere sasa unaweza kufanya ndoto hizo kuwa kweli. Watoto 400 kutoka nje na ndani ya Nigeria wana matumaini kuwa hii huenda ndio nafasi yao. Makocha wazuri waliofunzwa na klabu ya Barcelona ndio wanawapa mafunzo. Wachezaji bora zaidi katika makundi haya ya umri tofauti kutoka miaka 5 hadi 18 huenda siku moja wakawa wachezaji mamilionea.
The good quality that the African people have is the physical condition, have a very good physical condition.
Watu wa Afrika wana ubora na nguvu. Kwa hiyo kama wataweza kuelewa mafunzo yetu, nina uhakika tunaweza kuwa na wachezaji wazuri hapa Nigeria.
So if they can learn and they can understand our way of training, I'm sure that we can have a very good players here in Nigeria.
Je, Nigeria wanaweza kumpata Messi mpya?
Never we will see another player like Messi. I think it's very difficult.
Hatutawahi kumwona mchezaji mwingine kama Messi.
But of course, we are going to teach these kids how to be like Messi, how to be like Neymar, how to be like Iniesta.
Ni vigumu sana, lakini bila shaka tutawafundisha kuwa kama Messi au Neymar au Iniesta.
Watoto wote hawa kwa sasa wanaweza tu kucheza katika shule ya Barcelona iitwayo La Masia. Kwa baadhi huenda ikatokea.
Siku zote naota kwenda Barcelona. Ni nafasi mzuri kwangu kuwa hapa. Nadhani ni heshima ya kipekee.
Hii yote haitolewi bure, kuna ada fulani. Lakini mji wa Lagos umewahi kutoa wachezaji wakubwa Afrika siku za nyuma. Serikali inadhani nafasi hii inaweza kujenga taswira nzuri kwa taifa na kuweka sifa ya kutengeneza vipaji bora siku zijazo.
We need to have an identity. We need to create something that we're known for.
Tunahitaji kuwa na mtindo wetu wenyewe. Tunahitaji kuunda kitu chetu.
So if it's a style of football, Barcelona are known for their style of football.
Barcelona wanajulikana kwa mtindo wao, Wafaransa nao pia, Uingereza pamoja na mtindo wao mbovu, lakini wanafahamika kwa hilo.
The French are known for their bad, the English are they're known for their kind of football.
Itakuwa safari ndefu na ngumu kuweza hata kukaribia kiwango cha Messi au Yaya Toure, lakini kwanza ni kujifunza pasi za Baka. Munira Hussein, BBC.
Na watu wamekuwa wakisemaje kuhusu kutimuliwa kwa Ranieri? Yusta Kibona anahisi kwamba wamefanya vibaya, maana timu kushindwa kufanya vizuri sio sababu ya kumfukuza kocha. Mbona alipochukua ubingwa hawakumfukuza? Ndio alivyouliza katika mtandao wetu hapo wa kijamii. Robert Sanga anasema ni sahihi kumtimua tu, kwani mashindano yote hajafanya vizuri na timu inaelekea kushushwa daraja. Jobe Mungure yeye anasema kwamba wamemtosa mzee, angelipewa muda kidogo waone kazi itakuwa vipi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Hatimaye tuangalie ujanja wa wanyama kuwashangaza binadamu. Nchini China, kundi la chui milia hao kama unavyoona walikuwa wanafanyishwa mazoezi kwa kuwa wamekuwa vibonge vile kidogo, wameongeza uzito. Kwa hivyo kuna ile kamera ya drone ambayo wanaikimbiza kila siku pale, kumbe wamekuwa wakinyatia nyatia tu na kudakia dakia, maana kwamba imewachosha. Kwa hivyo hapo walifanikiwa kuinasa na kuila au kujaribu kula, lakini hawakuweza. Hatimaye ilikuja ikaondolewa hapo na wanyama hawa wanasemekana wako salama. Takomea hapa basi kwa matangazo yetu ya leo. Shukrani sana kwa kuwa nasi hadi wiki ijayo. Mimi ni Dayo Yusuf.
Na mimi ni Peter Musembi, mpaka wiki ijayo, usiku mwema. Wale.